Dakika sana.
Aha. Sasa aliniambia atakuja saa ngapi? Angekuja mapema leo nimwambie kitu fulani. Ah, kwanza ndiye hapa amekuja. Kuja uone nikwambie. Leo kaa hapa niko na story mingi.
Niambie, niambie.
Umepita TikTok umeona kitu?
Hapana, bado sijaona.
Leo Alisha Kanini amefanya ile kitu kuona.
Hapana,
Aha. Sasa nitafanya, ulikuja na ile simu yako nikuonyeshe.
hapana, sina hapa, niliacha kwa moto.
Siku hizi wasichana nikwambie siku hizi wasichana wameharibika.
Aha.
Unaona badala msichana aende kutafuta kijana, nilikuwa naona anafanya mapenzi na sijui unasema aje.
Eh,
Kuna hii nini yenye inaingisha maji.
eh. Hai. Eh.
Ah, yule msichana una
Eh. Hata kuna mwingine niliona anafanya na kijiti. Eh? Yaani hivi, yaani eh?
Kijiti sitamdunga.
Hii. Eh? Halafu anaweka kuna kitu fulani hivi, sema kama kuna kale kakitu kamiba.
Nini?
Sijui inaitwa aje.
Hii mbegu ya miba.
Eh, ile mbegu ya miba anaweka hivi.
Ah, lakini acha nikwambie basi, huyu venye alikuwa anafanya hadi wewe ukae kijana huwezi tamani yule msichana.
Sasa inakuwa Mm, mm,
Ukweli. Huwezi mtamani kabisa. Sasa lakini na yule msichana wako nilimuona leo.
mm. Wapi hapo?
Tukienda hivi walikuwa na jamaa fulani.
Ah, ile ni nyang'au. Achana na yeye, ile ni nyang'au.
Ah, Nyang'au na nilisikia eti unampenda.
Ile ni nyang'au. Hapana, yule simpendi.
Mbona?
Unajua yule niliona ananichukua hivi. Eh? Ananipiga kwa kona, anaenda kwa kona kingine, anaenda hivi. Sasa nikaachana na yeye. Kasema heri niwe single kabla ya kuongojea ujinga ingine hapo.
Acha nikwambie, umewahi lala na yeye?
Nini? Eh, hapana.
Bure. Si aliniambia bure, ukweli wewe kwisha, wewe umekufa.
Obe.
Ukweli wewe umekufa.